Tumeamua kulinda mji na kutetea nchi yetu.
Yanayoendelea katika mashamba ya vita yanawakilishwa na kamanda wa kizalendo akieleza hali halisi inayoendelea katika mashamba ya vita akisema kwamba
Hivi vita ambavyo vinaendelea ni vita ambavyo vinakuwa kati ya kitengo chetu cha wazalendo pamoja na waasi wa M23 wakisaidiwa na wale wa Red Tabara na Twirwaneho, lakini maendeleo ni mazuri sababu wakati wanakuja kutushambulia wanapigwa ipasavyo, maana tumeamua kulinda mji na kutetea nchi yetu. Asante na shukuru. Mvuma sio ya Sange tu, nilete uhakika, lakini makao yake ambako ulikuwa unatia etamajoro yake ni Sange, na kwa sasa makao makuu yanapatikana Kabere. Yaani tuna kontrole zile nyanja za juu kuanzia Kahungwe, Rugeje, Kanga, Kabere, Kihinga, Butumba na sehemu zimoja za kule Lemera. Tunapatikana hata kule Marurambo. Ikiwa tumepatikana hapa Uvira ni kwa shughuli tu za kazi, sababu kuna shughuli ambazo tumekuja kuendesha hapa Uvira na hizo ndizo zimesababisha sisi kuwa hapa. Sisi tulifika tukaokoa ng'ombe ambazo zilichukuliwa na warugaruga hawa wa M23, na baada ya kuchukua hizo ng'ombe, wenyeji ng'ombe zao walikuja na kuzichukua mara tena. Ina maana sisi jitihada zetu ilikuwa ni kufanya tu kazi kuokoa zile ng'ombe na kuzirudisha tena kwa wenyeji ng'ombe zao. Nashukuru sana kwa swali. Unajua, kama mti una matunda hauwezi kosa kutupiliwa majiwe. Ndio sababu kama leo kiongozi kama mama anaweza kuchafuliwa vile, ni sababu wanajua kazi ambayo amefanya nyanja za juu wakati hizi zilipita. Na kwa sababu ile kuna maadui wengi wa adui, hasa wale ambao wanajificha mgongo ya serikali kuonesha kwamba wanapenda serikali, kumbe ni maadui. Ila niseme hivi kwamba kamwe jemadari Kamama hawezi kuongea na adui, hajawahi kukamata hata pesa fulani kwa adui, na hata sasa hatuwezi tumikia adui. Hakuna maisha mazuri kama kutetea nchi yako. Ile kwanza ni wafahamishe kwamba mimi kuonekana leo hapa katika uzalendo, nilikuwa kwanza mwalimu kwenye chuo kikuu, lakini niliona hakuna maisha ya kutumikia chuo kikuu kwa wakati nchi inagandamizwa na adui. Niliamua kuacha kazi ya university, kutumika kwenye university, na hivi leo nakuwa mzalendo. Nawaza wakongomani kama wanaweza tuaminia, adui kamwe hawezi toka tena Kabunambo na kufika hapa. Na nifahamishe kwamba ikiwa adui alitoka Uvira na kurejea, si kwa sababu aliheshimu mikataba ambayo wamesaini, hapana, ni sababu moto ulikuwa mwingi zaidi, alikuta amezingirwa, na ndio sababu adui amerudi huko. Na ni kweli tuhakikishie wakongomani kwamba bado tunapigana, bado hatutarudi nyuma hadi mkongomani wa mwisho atakapotoweka katika Kongo.
Na katika shamba la vita kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia majemedari na makamanda wanajaribu kutoa taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika, na nikikuletea video ambazo baadhi ya makamanda wameeleza kwa kina zaidi kuhusu tabia ya vita na kile ambacho wamekifanya katika vita hivyo, na pia changamoto ambazo wanakumbana nazo wakiwa vitani. Naam, karibu tena kwenye Mbavu TV Online, ukiwa ni muda mzuri wa kusikiliza yale ambayo yanaendelea hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zikiwa ni habari za moto moto kupitia katika mashamba ya vita. Yes, tukianzia huko katika maeneo ya Katobo ambako baada ya mapigano makali na kuvikomboa baadhi ya miji na vijiji, Jenerali Rukokoma atangaza kuendelea na operation takribani mwezi mmoja na tangu miezi miwili iliyopita. Jenerali Rukokoma anayejulikana kama Patton alifanikiwa kuukomboa mji wa Katobo baada ya wananchi kuteseka kwa muda mrefu kutokana na ukatili mkubwa uliokuwa ukifanyika na waasi wa M23, kupora vitu vya umma au mali ya umma, kubaka wanawake pia. Kwa sasa maeneo yaliyo chini ya udhibiti wake Ni pamoja na Masango, Mushojo, Lubuga, Kitaga, Rudefwe, Nyaluhinga, Kitembe, Murambi, Bibangwa, Katobo na Bijombo. Hivyo ni vijiji ambavyo vilikuwa awali chini ya udhibiti wa M23, lakini baada ya kuanzishwa kwa operation takriban mwezi mmoja ama miezi miwili iliyopita, mpaka sasa amefanikisha kushikilia vijiji hivyo ambavyo nimevitaja, na hiyo ni operation ya Jenerali Bukokoma. Kiongozi huyo ameweka makao yake makuu katika eneo la Masango kufuatia malalamiko mengi kutokana na raia waliolalamika mateso mengi, wizi wa mali zao na ubakaji wa wanawake uliofanywa na waasi wa M23. Alichochewa na hasira kali kuhamisha makazi na wanajeshi ili kwenda kuukomboa mji wa Katobo. Tangu wakati huo anadhibiti eneo hilo na wakazi wanaishi kwa amani na uhuru tangu takriban miezi miwili mpaka sasa. Na ameachia ujumbe akilenga wazalendo wale ambao wanakimbia vita na kutumia mtandao wa kijamii vibaya kujisifia na alihali hawapo kwenye uwanja wa vita. Na ujumbe huo ameuandika vizuri sana, na nikiunukuu kupitia ujumbe huo wake ameeleza hivi: Nawatangazia wazalendo waliobaki Uvira ambao na washutumu kwa kutumia muda wao mwingi kusherekea, kunywa pombe, kushughulika pamoja na wanawake. Wajiunge nami mstari wa mbele kupambana na adui hadi kushinda mwisho wa adui. Pia amewaonya baadhi ya wazalendo wanaotumia mitandao ya kijamii akisema wanatumia muda mwingi kujisifu kwa mapambano ya uongo na ilhali hawapo vitani ambako yeye anapambana na adui. Mwisho amewasihi viongozi wa kizalendo na baadhi ya wanajeshi kuacha tabia mbaya ya kujisifu na kisha kukimbia kipindi ambapo mapigano yanapokuwa makali na kumwacha yeye peke yake katika shamba la vita. Amesisitiza kuwa baadhi yao hurudi Uvira na kujidai wamekomboa maeneo baadhi, ilhali kweli ni kwamba yeye ndiye anaendelea na kupambana katika vita hivyo. Taarifa hii umeipata kupitia Mbavu TV Online, na asante kwa kuwa umezidi kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, na uendelee pia kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata video pale ambapo tunakuachia update zetu za kila siku. Asante.